Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Manchester United dhidi ya Chelsea ndio mchezo mkubwa kabisa ambao unatazama wiki hii nje ya Tanzania, kwa maana katika nyanja la soka huko Ulaya. Lakini hapa Tanzania kutakuwa na mchezo ambao pia unaweza kusema unatazamwa na wapenzi wengi wa soka. Azam FC ambao watacheza dhidi ya Yanga ambao ndio vinara wa ligi ambao wanaongoza mpaka hivi sasa. Lakini pia kuna mchezo ambao ulichezwa jana, Simba wakiwa wageni dhidi ya KMC waliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hii ni Kona Mwanaspoti kutoka hapa Mwananchi Communications. Mimi ni Tobias Sebastian. Studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Thomas Ngitu ambaye ataelezea na atadadavua mambo hayo matatu ambayo makubwa anaweza kusema yameshika au yameshika nyanja ya michezo wiki hii. Thomas, karibu.
Asante, asante sana.
Jana kulikuwa na mchezo Mwanza pale. Simba wameshinda magoli 2-1 dhidi ya KMC. So far mchezo ulionaje? Lakini pia kulikuwa na controversy za waamuzi. Alionekana mwamuzi achezesha mchezo ule Abdalla Kambuzi hayuko vizuri, kulikuwa na makosa mengi sana ambayo yalitokea katika mchezo ule. Kwa haraka haraka mchezo ulionaje na controversy ambazo zilitokea kwa mwamuzi Abdalla Kambuzi?
Naweza nikasema kwamba ni kati ya michezo bora ambayo nimewahi kuiona ya KMC. Kikosi cha Etienne Ndayiragije kimekuja kivingine hivi sasa. Ni Simba wamecheza mpira, lakini KMC walikuwa bora zaidi ya Simba katika mchezo ule, kwa sababu tuliona wana possess mpira, wanakaba vizuri na wanashambulia vizuri. Lakini ukija katika upande wa mwamuzi, ni kweli kuna maamuzi ameyafanya ambayo amezua mijadala sana, lakini tunaweza tukasema yule ni binadamu. Binadamu anakuwa na makosa. Kwa hiyo naweza kusema makosa ambayo alikuwa anafanya mwamuzi Abdalla Kambuzi yametokana na matokeo ya kibinadamu, au huwezi jua kichwani alikuwaje, yule naye ni binadamu. Inabidi tuangalie pia upande wa pili nini kinaendelea labda.
Simba mchezo wa kwanza umeshinda 2-1. Mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mchezo wa pili wameshinda pia 2-1. Unafikiri Simba walikuwa bora wapi wakaweza kupata matokeo hayo?
Unajua timu kama Simba hivi sasa muda wote wanailazimisha timu pinzani ifanye makosa. Nikisema ifanye makosa kwamba iwe kuanzia katikati kurudi kwa timu pinzani. Wana force sasa hivi, wana vipolo vingi. Wanajua wakipoteza katika hivi vipolo washajiondoa katika mbio za ubingwa. Kwa wanachofanya wao ni kulazimisha striking force yao kufanya vizuri, kupata magoli. Ndio maana unaona kwamba kuna yanatokea makosa madogo madogo, yani kwamba wana force hata ndani ya dimba kulazimisha makosa, hata kama mtu hajashika atanyosha mkono, anamshawishi mwamuzi. Ndio kitu ambacho tumekiona siku ya jana. Mechi moja timu inapata penalty mbili.
Unataka kuniambia mchezo mmoja timu kupata penalti mbili ni mazambi? Ni makosa?
Sio mazambi, sio makosa.
Okay, striking force ya Simba. Meddie Kagere mwenye mabao 16, Emmanuel Arnold Okwi mfungaji bora msimu uliopita magoli 20, mpaka hivi sasa akiwa amefunga magoli 10, John Raphael Bocco magoli 11. Nani unampa nafasi ya kumaliza kuwa mfungaji bora kwenye eneo hilo la ushambuliaji wa Simba?
Kwa kikosi cha Simba naweza nikasema Kagere, kwa sababu Kagere anaonyesha kwamba anahitaji kitu fulani. Amefanya hivyo akiwa katika klabu bingwa na hivi sasa anafanya akiwa katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini vile vile ufungaji mzuri wa Emmanuel Okwi pamoja na John Bocco na Kagere kutaifanya Simba izidi kusogea juu katika nafasi ya kugombea ubingwa, kwa sababu wote wanafunga. Kagere anafunga, Bocco anafunga, Okwi anafungwa. Hilo litawapa timu pinzani changamoto ya kuwazuia, kwa sababu ukimzuia Kagere basi Okwi atafunga. Na ndio kitu ambacho kinaendelea hivi sasa katika kikosi cha Simba.
Okay, Simba, Yanga, Azam. Nani unampa nafasi ya kuwa bingwa msimu huu?
Bado game ni ngumu, kwa sababu hata sio tu ubingwa, hata kule chini mpaka hivi sasa hakuna ambaye anasema nani anashuka moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia gap the point ambazo wamepishana sio gap kubwa.
Unataka kuniambia Afrika Union hawatashuka?
Kimahesabu ameshashuka.
Huyu ni Thomas Ngito akielezea tathmini yake ambayo ilitokea katika mchezo wa jana, KMC wakikubali kulala kwa mara ya pili tena kwa vile vile kama walivyolala katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakifungwa magoli 2-1. Magoli ya Simba yalifungwa na Emmanuel Okwi ambaye alifunga goli la kwanza ambaye lilikuwa goli lake la 10 msimu huu. Lakini pia ikumbuke Okwi msimu uliopita alikuwa mfungaji bora, alimaliza msimu akiwa na mabao 20 na sasa hivi amefunga nusu ya yale ambayo alifunga msimu uliopita. Bao la pili lilifungwa na John Raphael Bocco, nahodha wa kikosi cha Simba, akifunga bao lake la 12 mpaka sasa hivi, lakini msimu uliopita alimaliza ligi akiwa na mabao 14. Lakini bao la kufutia machozi kwa upande wa KMC lilifungwa na winga Hassani Kabunda. Tuachane na hilo, turudi katika la pili. Thomas, mwanzo wa wiki, mwisho wa wiki hii kwa maana siku ya Jumatatu, kutakuwa na mchezo, unaweza kusema ni mchezo mkubwa, Azam dhidi ya Yanga. Hawajakutana msimu huu licha ya ligi kwa katika mzunguko wa pili. Unauonaje mchezo huu? Nafasi ya Yanga kupata matokeo kwa maana ya ushindi, nafasi ya Azam kupata matokeo kwa maana ya ushindi, umekaje kwako?
Kwanza naweza nikasema kwamba wote watakuwa wageni kwa sababu inasemekana kwamba mchezo utachezwa katika uwanja wa Uhuru, sio uwanja ambao mtu ambaye yeyote yuko mwenyeji. Na kitu kingine naweza nikasema Azam hivi sasa tumewaona kwamba wanatafuta tiketi ya kuweza kushiriki kimataifa msimu ujao. Tumeona akifanya hivyo vizuri katika kombe la FA na hata katika ligi. Kwa Azam wako nafasi ya tatu. Tunaona kabisa kwamba wanazidi kusogea licha ya kwamba Simba wameishusha.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mchezo wa Yanga dhidi ya Azam ni mchezo ambao unatoa taswira, yani utatoa taswira kwamba nani atakuwa sehemu gani, nani atakuwa sehemu gani. Ikitokea Yanga anapigwa na Azam, maana yake kwamba anapunguza gap la pointi kati yake na Azam, kwa sababu Simba ana michezo mingi mkononi, ila Yanga wanafuatana kwa michezo na Azam. Kwa hiyo tutarajie kuona mchezo mzuri kutoka pande zote mbili, na ukiangalia kama Yanga hivi sasa, jana wachezaji wake waligoma kisa mishahara pamoja na pesa zao za usajili, mabosi wao wanahangaika sasa hivi kuweka sawa, lakini kisaikolojia hili linaweza likawa baya likapa faida Azam, lakini vile vile pia Azam wanatakiwa wajiangalie, kwa sababu hii inaweza ikawa ni mindset game kwamba wamegoma wachezaji lakini wakapewa motisha juu zaidi, ambao katika mchezo wao wakaenda kufanya vizuri.
Obrey Chirwa, Donald Ngoma wametoka Yanga wameenda Azam.
Azam
Gadiel Michael Mbaga ametoka Azam ameenda Yanga.
ipo Yanga.
Kwa unavyotazama hii bato ya wachezaji kujuana itaongeza chachu ya huu mchezo au hii bato ya wachezaji kujuana itaongeza makali ya huu mchezo?
Yeah, of course. Naweza nikasema kwamba Gadiel Michael anaifahamu vizuri Azam, Obrey Chirwa anaifahamu vizuri Yanga, pamoja na Donald Ngoma anaifahamu vizuri Yanga. Kwa hiyo tutarajie kitu kikubwa, na ukimwangalia mtu kama Obrey Chirwa na Donald Ngoma hivi sasa ni wachezaji ambao wapo katika peak. Kwa hiyo lolote linaweza katokea katika mchezo huu.
Okay, na nikikupa nafasi, nani unafikiri anaweza kuondoka na ushindi katika mchezo huu?
Hii mechi ni 50-50.
50-50. Huyo ni Thomas Mito akisema mchezo huu wa Azam dhidi ya Yanga ni 50-50. Mpaka sasa hajajua timu gani ambayo itaweza kupata ushindi kwa maana ya kupata point 3 katika mchezo huu. Lakini tukiachana na hizo habari za ndani, nje wiki hii kutakuwa na mchezo mkubwa kabisa ambao unaweza kusema utatazamwa na wapenzi wengi wa soka. Manchester United wakicheza dhidi ya Chelsea. Manchester mchezo wa mwisho kwa maana Manchester United walitoka kupoteza, walifungwa dhidi ya Manchester City magoli 2-0. Magoli ambayo yakifungwa na Bernardo Silva goli la kwanza na goli la pili likifungwa na Leroy Sane Mjerumani huyu. Lakini pia Chelsea ambao walikuwa wanapewa nafasi kuweza kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Burnley kusogea katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uingereza, walishindwa kufanya hivyo baada ya mchezo wao kumalizika kwa sare ya 2-2. Timu hizi mbili Thomas zinakutana. Chelsea the Blues wanakutana na Manchester United katika mchezo unaweza kusema pia unaweza kaamua resi za timu ambazo zitamaliza katika top 4. Mchezo huu unauonaje na timu gani ambayo inaweza kupata ushindi na kwa nini?
Manchester wametoka kupoteza dhidi ya City, dhidi ya Manchester City. Ya Manchester United wametoka kupoteza dhidi ya Manchester City, na tayari tumeshaona kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea katika timu sio salama. Mtu kama Paul Pogba ambaye ni kiungo ambaye alisajiliwa kwa pesa nyingi tayari anaonyesha anataka kuondoka, na vile vile mashabiki wa Manchester washaanza kuikatia tamaa timu yao. Kwa hiyo huu ni wakati wa Ole Gunnar kuiweka timu sawa sawa, hasa katika mechi kubwa kama hizi, kama ambavyo alikuwa anafanya Jose Mourinho. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Manchester watakuwa na tension kubwa kuhitaji matokeo zaidi kuliko sare au kufungwa, kwa sababu kama wakipoteza mchezo huu maana yake wanajiondoa kabisa katika mbio za kuwania zile nafasi nne za juu.
Tangu Ole Gunnar Solskjaer amepewa mkataba kwenye kikosi cha Manchester United, kana kwamba ameonekana hana matokeo mazuri, tofauti na kipindi kile alivyokuwa hana mkataba. Unafikiri baada ya kupewa mkataba morali au nguvu imeshuka katika kuweza kupata matokeo kwa maana point 3 michezo mfululizo?
Amna, hiki ni kipindi cha mpito ambacho Manchester United wanapitia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata hii game ya Chelsea anaweza karudi, na mtu kama yule anakuwa anakaa vizuri na wachezaji wake na kuzungumza kwamba tunafanya nini mechi hii, tunahitaji matokeo. Kufungwa sio kwamba ndio unaondoka moja kwa moja. Ni kweli Solskjaer hajawa na wakati mzuri tangu amesaini mkataba, lakini unaweza ukashangaa wakati mzuri wake ukarejea baada ya mechi dhidi ya Chelsea.
Manchester United mechi 9 za mwisho mfululizo. Katika mechi 9 mfululizo za nyuma Wameshinda mechi 2, wamepoteza mechi 7.
Yeah.
Wanaenda kukutana na timu ambayo nao inaonekana haina matokeo mazuri, lakini inawania nafasi ya top 4. Record hii ya Manchester katika mechi 9 ya mwisho kupoteza 7 kushinda 2, ufikiri kwamba inaweza ikawa morali ya chini kuweza kupata ushindi katika mchezo huu?
Inaweza ikawa morali ya chini, lakini inaweza ikawa ni morali ya juu kwamba tusiendeleze kufungwa.
Huyu ni Thomas Ngito akisema kwamba inaweza ikawa morali ya chini au morali ya juu, kwa maana ya kwamba katika mechi 9 za mwisho Manchester United wameshinda mechi 2 tu, lakini mechi 7 mfululizo wameweza kupoteza. Mimi ni Tobias Sebastian, studioni nilikuwa na Thomas Ngitu. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Nyuma ya kamera Buibui. Chao.